Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi naitwa Malota Soma, nilikuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Leo hii tumekuja kwenye utambulisho wa vijana wetu hapa wa Bright Furniture. Yaani kwa kweli leo wamejaribu kutualika baadhi ya wachezaji wa Galatco kuja kuongea nao hapa. Kwa kweli ni kituo kimoja kimeanzishwa na mmoja wa mwanachama wetu anaitwa J4 Jumanne. Kwa kweli tumefurahi sana hasa wachezaji wa zamani, hasa mimi mwenyewe binafsi. Kwa kweli hiki ndo maisha yanatakiwa kwa vijana wetu wadogo wafanyiwe kitu kama hiki. Ukiangalia sisi tumecheza mpira tulikuwa hatujapata vitu kama hivi, lakini wenzetu wamepata fahari kubwa kuandaliwa toka wadogo na kupewa uwanja kama huu, uwanja mzuri. Kwa kweli anastahili pongezi J4, na tunajaribu kumpa support kubwa ili kiendelee zaidi ya hapa. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, wito wangu kwa wadau wenye uwezo mkubwa kusaidia watoto waendelee, basi naomba wajitokeze kwa wingi kuja kutoa msaada kwenye hiki kituo cha Bright Future. Kwa kweli kinatia motisha, kinatia moyo, kwa sababu unaona kuna vijana wengi kutoka hapa Tanzania, sio tu Dar es Salaam, wanatoka mpaka Tabora, Shinyanga, wanakuja kwenye hiki kituo na kuna gharama ndogo tu. Kwa hiyo usiogope kumleta mwanao kuja kwenye kituo hiki ili apate maendeleo ya zaidi, kwa sababu mpango unaokuja utakuwa zaidi ya huu, kwamba tunatengeneza vijana kusudi waende kwenye timu kubwa na sio hapa kuishia, mpaka nchi za nje. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba J4 kuanzisha hiki chombo ni motisha kwa watu wengine ambao wana kaliba ya kutaka kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa ambayo tutakuja kuyapata, kwa sababu tunaandaa AFCON, tunaandaa michezo mingi ya kimataifa. Kwa hiyo hii ndio chachu yake ya kuandaa vijana wetu kwa baadaye. Kwa hiyo nasema asante sana waandishi, na namshukuru J4 kwa yote ambayo alitufanyia kutuleta hapa kuungana na vijana. Ila tu ombi langu kwa vijana kwamba wasibweteke na hii hali ya kuja hapa, wanatakiwa wajisukume zaidi, wasikilize mwalimu wao anaeleza zaidi, wawe na nidhamu ya mchezo. Wakijitoa zaidi wataenda zaidi ya hapa, na anategemea kwamba katika vijana waliokuwepo hapa watafika mbele kutokana na mwitio wao waliofanyiwa na viongozi wao.
Ulikuwa unacheza nafasi gani ya beki?
Mimi hapa nilikuwa nacheza striker, nilikuwa nacheza namba 10.
Namba 10.
Nilikuwa nacheza namba 10, Simba Sports Club.
Simba Sports. Tumeona msimu huu Simba wamekosa ubingwa, lakini ilikuwa mpaka nafasi ya mwisho. Enzi zenu nyie ishawahi kutokea hivi kucheza na mtani alafu mnakuta mpaka mechi ya mwisho na mnagombania ubingwa?
Unajua katika maandalizi sisi hapa, acha kusema kwamba unakuwa mtu wa pili, tushakuwa wa pili kutoka chini kutaka kushuka daraja. Bwana, ishatokea hiyo kesi. Kuna mwaka fulani timu yetu ilikuwa katika mgogoro mkubwa sana wa uongozi, kwa hiyo timu ikafanya vibaya sana. Yaani tulitokea chupuchupu kushuka daraja, lakini alhamdulillah tukafanikiwa. Mimi nasema Simba safari hii haijakuwa mbaya sana. Sema tu kwamba wao walikuwa wanatengeneza timu, na kutengeneza timu haiwezi kuja mara moja. Chukulia mwaka jana Simba wamepitwa na Yanga pointi nyingi sana, lakini mwaka huu ni pointi 4. Kwa hiyo wamepiga hatua kufikia hali hii ya kuisha ligi, yani hatua hiyo waliofikia.
Na sasa hivi wametema wachezaji wengi sana. Unahisi msimu huu unaweza ukawa bora zaidi au kule walipoishia bado wataendelea kustruggle?
Hapana, unajua ukiondoa watoto wachezaji wengi kwa mpigo kuna athari zake. Unaweza ukafanikiwa na unaweza usifanikiwe. Kwa nini nasema unaweza usifanikiwe? Kwamba unaweza ukaita wachezaji afu wasikizi yale ambao ulikuwa unatarajia. Muhimu kwamba je, hawa wachezaji ulioleta watakizi? Kwa sababu unajua wachezaji key players ambao umeondoa kina Shea Malone ambao walikuwa tayari washakuwa kwenye mfumo, alafu unaleta mchezaji mwingine. Mimi nasema ni kuangalia itakuwaje, lakini mimi kwangu mimi kutoa wachezaji wengi sana ina athari sana, kwa sababu unabidi uanze na mfumo mwingine unaokuja nao.
Na kuondoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala unaweza kawa pengo zaidi.
Mohamed Hussein inaonekana kuondoka kwake ni pigo, lakini huwezi kumzuia mtu. Sasa hivi mpira ni biashara. Unajua mtu anataka hela sasa hivi kwa sababu ni hatua za mwisho anaenda nazo. Kwa sababu kama sikosea atakuwa na msimu mmoja miwili tu ya kucheza mpira. Kwa hiyo anaangalia maslahi yake ya mwisho.
Nasema mimi kwamba ameenda kule, watu wamtakie kila la heri, lakini ataikumbuka Simba kwa sababu unapokuwa kwenye Simba, yeye alikuwa Simba ni captain, alafu ashacheza mpira muda mrefu. Ni mchezaji wa kwanza ambaye amecheza mpira kwa muda mrefu kupita watu wote. Hata mimi mwenyewe amenipita kwa sababu mimi nimecheza Simba miaka 10, yeye kacheza miaka 11, kwa sababu alikuwa na kila hali ya kukaa pale wamzawadie, bwana, wamtengenezee kitu ambacho itakuwa kumbukumbu yake. Lakini mpira wa sasa hivi hakuna kitu kama hiko, watu wana kwenye pesa zaidi, hakuna mapenzi. Mapenzi sasa hivi ni pesa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kikubwa kinachoangusha Simba na Yanga sasa hivi. Timu nyingi sasa hivi Simba na Yanga, wachezaji wengi wanakuja kwa sababu ya pesa. Chukulia mfano sasa leo kuna maneno anaongea Mpanzu Simba, si Pacome Yanga, au si Pacome anakwenda Simba, sijui Mpanzu anaenda kwenda Yanga. Yaani unaona kabisa kuna mvutano, lakini mambo ya pesa. Lakini huwezi kumsikia mchezaji wa zamani wa Simba akaambia nenda Yanga au naenda Simba, kwa sababu kuna utulivu fulani ambao mtu anaupata kwenye timu yake ya zamani ya Simba.
Swali langu la mwisho, ukapumzike.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa striker.
Ndio.
Simba leo Singida wamethibitisha kwamba wameshakubaliana na Simba Sowah Jonathan kwenda kwenye klabu ya Simba.
Ndio. Soa. Ndio.
Nini hasa akifanya Jonathan Sowah? Watu wengi wanamhukumu sana kutokana na utovu wake wa nidhamu.
Unajua kwenye mpira hivyo vitu havikwepeki vya nidhamu. Leo hii Balotelli alikuwa hana nidhamu, lakini kwenye timu anafanya vizuri. Muhimu kwamba afuate masharti ya Simba, yale ambayo mwalimu anamwelekeza. Mambo mengine ya mpirani yale ni ya kawaida. Katika mpira bwana, watu ukiangalia wenzetu nje vitu vile vinatokea. Mtu ana panic, bwana, kweli ana nidhamu bwana, lakini inatokea, je, nidhamu hiyo inatokana na nini? Mengine ameanzwa bwana, ni mchezaji mzuri sana, lakini anatakiwa aidhibiti hasira yake bwana. Akidhibiti hasira yake atakuwa mchezaji mzuri kwa Tanzania, na ataambiwa bwana, hizi Simba na Yanga ziko hivi hivi hivi, na ukitaka kuwa mzuri katika Simba na Yanga utakuwa hivi hivi hivi, na yeye mwenyewe anajua kwamba Simba na Yanga ziko vipi. Kwa hiyo ataweza kujituliza kutokana na yeye mwenyewe na watu watamwambia.